And gentlemen, boys and girls, welcome back. This is the Boyz Arena kama kawaida, na kumbuka hapa ni mambo tu na maswala tu ya soka, tukianzia hapa humu nchini na tukipanda kule majuu, the English Premier League na even the UEFA Champions League. Na leo tuko hapa hivi kukuletea our match week 7 analysis ama ukipenda preview ama predictions, na siko peke yangu hapa. Kama kwanza kama unijui tu mimi Mosano Frederick, na niko hapa na mwenzangu, it's your boy Ian Kimani, na tunaanza tu hapa na kesho, game ya kwanza Ian, tutakuwa saa 4 kamili hapa.
Yeah.
Game ya kwanza itakuwa kesho, itakuwa inacheza saa 4. Bournemouth watakuwa wanakaribisha Fulham. Unaonaje hii game?
Bournemouth against Fulham, I think itakuwa game tamu sana juu ukiangalia Fulham kuna venye tu wako na wanatisha tisha, na vile vile Bournemouth pia tunaona wako hii season nayo ni kama wako sawa sawa. I think wako around top 4.
Yeah.
Sidhani watakosa top 4.
Yes.
Kwa hivyo hii nakwambia itakuwa very good game. So for me hapa kuna GG, lakini Bournemouth to win.
Hapo umesema Bournemouth win and also there will be a GG.
Yeah.
And then another match sasa hapa, hiyo ni Friday, then tukienda on Saturday. On Saturday tutakuwa na an early kick-off ambayo itakuwa inamhusisha mwana Tottenham Hotspur atakuwa na travel kukutana na Leeds United. Kumbuka Leeds United ndiyo imetoka tu kule Championship the last season, imeingia tu Premier League this season.
Yeah.
Unaonaje hii mechi ikizingatiwa tumeona Tottenham wamecheza ya Champions League match over the week na I guess waliwin. Sijui unaonaje this match itaenda aje?
Yeah.
Na pia ni an early kick-off. And you know what always happen during early kick-off.
Early kick-off nilikuwa nadhani ni sarakasi, lakini nimeamini early kick-off iko tu na vitu zake. Na ukiangalia Tottenham against Leeds, it's a very good game kwa sababu ukiangalia Thomas Frank anafanya kazi safi sana pale Tottenham. Tumeona wamewin pale Champions League. Leeds vile vile City but tunaweza sema imetoka Championship. Hii ni timu hata ukipatana tu nayo hivi huwezi sema ni timu ya Championship.
Yes.
So itakuwa very good game to watch, lakini mambo ya early kick-off, I think tu Tottenham itashinda, but also GG.
GG will be there.
Yeah.
And now another match hao ni wana Arsenal ama ukipenda the Gunners watakuwa wanamkaribisha West Ham United ama ukipenda the Hammers. Hii itakuwa ni 5 p.m. sharp. Unaonaje mechi ikizingatiwa kwamba Arsenal wakishinda mechi hii watakuwa wanalala nambari 1?
Aha, so itakuwa game safi sana kwa sababu ukiangalia Arsenal saa hiyo I think wako on form, in their past games wameshinda 8, wame lose moja na wame draw moja.
Yes.
So hiyo ni kukuambia Arsenal wako on form, na West Ham saa hii tumeona kuna mchezo tu fulani wako nayo, lakini tumeona Nuno Espirito ameingia pale na I think atakuwa na kazi safi juu weekend tumeona hakuwa na team for a long time, lakini alimanage kupata a draw.
Yeah, ameingia pale.
So hiyo ni
And even Jarrod Bowen scored after coming, I think alikuwa on injury but amerudi.
kwa hivyo hiyo ni kukuambia kazi Nuno anataka kufanya pale West Ham itakuwa polite, so it will be haitakuwa game rahisi kwa Arteta.
Arsenal. Yes.
Kwa hivyo lakini Arsenal
A win for them. A win for them. Now tukienda another match pia hii nadhani itakuwa very interesting match kwa sababu Manchester United this season wamekuwa ni kama bado mambo haijakuwa mzuri, watakuwa wanacheza na Sunderland. And tukiangalia hii mechi niliona sijui there were some rumors Ruben Amorim amepatiwa this match, akiweza kupoteza maybe he might lose his job. Unaonaje hii mechi? Will Manchester United redeem themselves ama unaona tena hapa mwendo ni ule ule bado wembe ni ule ule?
Manchester, mambo ya Manchester hii season imekaa mbaya, pia last season ilikaa mbaya, lakini sisi tunafurahia hivyo. I think mafans wa Manchester ndio tu wanasikia ile pain, lakini for us tuna enjoy week in week out.
Ndio utamu, ndio utamu wake.
Ndio utamu wa soka hii. Hapo umesema wanaguza against Sunderland, na ukiangalia Sunderland kuna vijana ambao wanapiga kazi safi, akina Granit Xhaka hawajakuja pale kucheza, hao vijana wako kazi.
Sunderland, yes. Yes.
So I think na Manchester United wako Old Trafford, I think Old Trafford pia hapatoki mtu. Yeah, Old Trafford pia hapatoki mtu. So I think na Amorim hivyo venye umesema, kuna hizo rumors ati itakuwa his last game, if he loses anapoteza kazi.
Kuna rumors, yes.
So I think the team will be very serious. Lakini mambo ya Manchester United ni ngumu hapa, nitasema GG, lakini Sunderland. Wacha tu mtanihurumia mafans, lakini Sunderland to win.
Wamesema hapa Ruben Amorim, this might be his last game.
Yeah.
Now tukienda, wacha tungoje tuone hiyo mechi itaenda aje, but itakuwa mechi moja ya kupendeza sana, tunangoja. And then tukienda the last match hapa hivi, I think this is one of the biggest game of the match week 7 ambayo itakuwa inamhusisha mwana the Blues ambayo hivi majuzi wameweza kubandikwa lile jina ya Red Card FC baada ya kupokea kadi tatu mfululizo kwa mechi tatu, na watakuwa wanacheza na the league leaders Liverpool. Liverpool pia tuliona over the Katikati ya wiki waliweza kupoteza na Galatasaray in the Champions League. Unaonaje hii mechi? Unaona sare ikizingatiwa kwanza ni fan wa Chelsea, unaonaje mechi hii?
Hii mechi niko sijui, sijawahi kuwa na confidence kama yenye niko nayo unless Maresca afanye tu mambo yake. Unajua Maresca na kuswitch squads na mambo kama hiyo, but for me akistick na squad yenye iko sawa, juu pia pale Champe tumeona tumecheza, tumepiga Mourinho na 10 men. Kwa hivyo nikukwambia tumepiga Mourinho na 10 men, hiyo si mchezo. So hii nikukwambia Chelsea tuko sawa. Tuko na injuries mingi, but mambo tu inafanyika ya soka. Liverpool pia hawatakuwa na Alisson, so for me it will be a GG and Chelsea to win.
Chelsea to win. So umesema this weekend maybe Ndovu anaweza akapanda kule juu.
Yeah, Ndovu naye atapanda tu roho safi.
Sasa let us wait and see. And now moving on, tukienda on Sunday. On Sunday the first match hapo kutakuwa na game kama tano hivi na mechi ya kwanza itakuwa ni mwana Aston Villa. Aston Villa watakuwa wanapatana na Burnley. Burnley hiyo ni saa 10. And na tukiangalia mechi, timu zote mbili hazijakuwa poa, but nimeona ni kama Aston Villa wameanza kupata momentum. I think their last match will win. And unaonaje mechi hii? Wanaweza kufanya mambo ama Burnley itawalemea?
Aston Villa sijui nini imewahapenia hii season kwa sababu sidhani wame lose players hivyo sana. Ni venye tu Watkins hajakuwa on form na mambo ni mingi tu, lakini against Burnley, Burnley pia si timu rahisi. Tumeona pia imekimbiza kimbiza watu hapa na pale. Ni venye tu City nayo ilifanya mambo yake I think last week wakawapiga bao 5. So hapa wanakuja tu na ile wanataka kurudisha ile momentum yao walikuwa nayo. It will be a very good game to watch. For me nitasema GG, but sitaki kusema kichwa hapa.
Maybe a draw.
Acha tu ikuwe draw.
Now tukienda another game, hawa ni wana Everton. Wana Everton watakuwa wanamkaribisha mwana Crystal Palace. Kumbuka hii pia nadhani itakuwa ni one of the big game kwa sababu Crystal Palace are currently the only team ambayo haijapigwa, wako unbeaten.
Unbeaten. Aha.
Unaonaje mechi hii? Maybe nini yao hii itakuwa ni kichapo yao kwanza ama bado wataendelesha their run ama their winning momentum?
For me itakuwa ni game tamu sana kwa sababu Everton ndio wako home na kwa ile stadium yao pale nao hapo wanasumbua ile stadium yao, sijui wameifanyia nini.
Now hapa ni mbaya.
So Everton I think watakuwa na very good game hapa. So mi nitasema GG pia itakuwa lakini acha tupee Everton tu kwa sababu ya home advantage.
Ushindi. Umesema kwamba home fans na watasaidia hapa sana. Haya, nao tukienda kwa mechi ingine hapo pia mwana Newcastle atakuwa anamkaribisha Nottingham Forest. Hii bado itakuwa ni 4 PM. Unaonaje this game? Kwa sababu pia ukiangalia both teams bado nimeona bado ni kama bado. Si kama last season.
Newcastle against Nottingham Forest.
Nottingham Forest.
Ukiangalia Newcastle, I think wamekuwa na very good game juzi juzi hapa Champe. Tumeona wamepiga mtu 4-0. Woltemade wanafanya kazi safi sana bila Wissa pia nimeona wameanza kuadapt. Vile vile ukiangalia Nottingham na huyu coach wake Ange.
Bila yes.
Ange nimeona anasema mambo inakuja tu, tutulie.
Mambo bado. Tungoje.
Kwa hivyo kama tunatulia hapa, Newcastle washaamka, wahitaji kutulia. So for me sidhani hata Newcastle watapata bao, lakini I think acha tupe a win for Newcastle.
Hapa a win Newcastle kwa sababu saizi wako form vibaya sana.
Yeah. Yeah.
And now tukienda another match, Wolverhampton Wanderers ambayo nadhani wako huko bottom of the league watakuwa wanacheza dhidi ya Brighton.
Wolverhampton against Brighton.
Yes.
Wolves sahi I think wameanza season vibaya na I think me it's one of the team naona zikikuwa relegated.
Relegated this season, yes.
Ni one of the team naona zikikuwa relegated unless wa change. Bado ligi ni mapema, hata hatujafika, hatujapiga hata.
Ni mapema but unaona tunaenda. Yes.
So I think Wolves hapa itakuwa game ngumu kwao juu timu kama Brighton iko na watu wanapiga kazi safi, akina Minteh, akina Mitoma wanapiga kazi safi.
Kina Minteh. Yes.
So I think this is a straight win for Brighton unless tu vitu zi happen.
Hapo umesema a very straight win for Brighton. And then the last game ambayo itakuwa inacheza this game week itakuwa ni 18:30 ambapo Brentford au ni the Bees watakuwa wanakaribisha Manchester City. Kumbuka hii Brentford ndio iliweza kutufungulia the last game week at early kickoff na ikacharaza Manchester United vibaya sana.
Katupatia furaha mapema mapema.
Unaonaje hii game? And then tukiangalia Manchester City tuliona over the weekend waliweza kuwin 5-1 and then hapa in the Champions League yesterday nilikuwa na ngoja matokeo, I expected a win, but and then the game ikaenda in a draw. Unaonaje this game?
I think Man City kwanza, juu pia wewe ni mfano wa Man City, I think mna let Haaland down. Juu huyo kijana anabeba timu alafu mnafanya tu mambo yenyu. Tumeona pia mlihype huyu kipa wenyu Donnarumma, nimeona mmemhype lakini Ni mambo tu ya timu.
Ndio Jijo.
Player akikuja hata kama ni mnyonge, unaona una hype tu player kwa sababu ni wa timu yenu, but kwa ground ndio ina matter.
Yes.
So I think itakuwa very good game juu ukiangalia Brentford sahi watakuwa home na wako na ule kijana Thiago achezi, na ukiona alipiga Manchester United, kwa hivyo wanakuja hapa wako na confidence ingine tamu sana.
Brentford watakuwa home. Yes. And then yes. Yes. And then this is one of the team ambayo ukipatana na team kubwa kubwa inataka tu kuharibu.
Ina shine.
Yes.
So for me hapa Man City mtanihurumia, sitaki kusema is a straight win. Wacha tu tuseme GG, maybe a draw, ama ikikaa mbaya hivi Brentford to win.
And maybe right. And then nimeona umesema umetoka about Haaland. Currently is the top scorer in the league, and then this season amepiga, I think, siko sure, but amepiga over 10 goals already, like 17 goals in all competition.
Yeah.
Unaonaje this game this weekend atapata pia bao ama unaonaje, kwa sababu amekuwa akifunga funga?
I think Haaland, kuna wengi wetu kama mimi sijai amini ati ni complete striker juu ukiangalia kitu kama last season alikuwa na mabao mingi sana, but ukiangalia zile goals unaweza count ati ni zake personally, hazikuwa guaranteed ati zitafika mabao mingi, so zake mingi zilikuwa zile matap-ins nini nini na vitu kama hizo, but he's a good striker, ni mtu this season anajiposition vizuri.
But this season tumeona ni kama ameimprove. Unaona siku hizi ana create chances, ana dribble. Yes.
Pia kesho Brentford pia si ati wako na good in defense, kwa hivyo kesho pia anaweza pata bao.
Anaweza pata bao. And then what about Gyökeres?
Yeah.
Tumeona Gyökeres pia walimhype sana Arsenal kule. I think amepiga bao ni mbili, I think. Over the ako na drought, unaona aje?
Gyökeres I think ana improve each and every game, so pia hapa I think akona kazi tu ya kufanya juu unajua Premier League pia si mchezo. Premier League ni competition kubwa, so I think tumpe tu time. Nimeona pia Wirtz anaambiwa apewe time, but hizi vitu zina happeningi tu na timu zingine. Ikifika ni Chelsea mtu akuja flop ashaingiliwa, but Gyökeres I think the time mtu tu unaweza sema kidogo Premier League ni kama inamkataa ni Sesko peke yake. Yeah.
So with that, I think tumefika to the end of our match week 7 analysis, our predictions. Kumbuka tutakuwa hapa vile vile on Monday kukupatia the Premier League Pulse ambayo itakuwa inarejea. I think itakuwa ni episode 3 or 4. So usikose kutegea. And to the new viewers ambao umefika hapa, umepatana na this video maybe for the very first time, make sure kabla utoke, make sure tu umepress that subscribe button and also umefinya notification bell so that ukiupload any video YouTube watakuwa na kunotify. So with that, I think we have come to the end of our match week 7 predictions. Until next time, from us here, it's a goodbye.